Bet in, cheza nasi, bet nasi.
Naam, karibu tena mpenzi mteule. Joto la kisiasa bila shaka limezidi kuchacha kila uchao. Na hata hivyo, shirikisho la mchezo wa Scrabble nchini linatumai kwamba hali ya uchaguzi nchini katu haitaathiri wenyeji wa kombe la dunia nchini mwezi ujao. Machi yote barani yatakuwa nchini huku Kenya ikijiandaa kuwa mwenyeji wa kombe la dunia kwa mara ya kwanza katika mchezo wa Scrabble hapa barani. Kombe la dunia litaandaliwa mwezi wa Novemba, siku chache tu baada ya marudio ya uchaguzi mkuu, na ndio swala ambalo limewaasi usingizi wadau wa Scrabble nchini.
And we are hoping after the elections on 26th, everything will be fine. Hopefully, the transition will be good, or everything about it will be okay, so that it doesn't extend up to the 6th of November, because the 6th is when we are hosting the World Cup. Actually, most of the players who are coming to play in the event have been asking a lot of questions because of the politics and the news they hear, news they see on TV. But we have reassured them everything will be okay.
Wachezaji wamekuwa wakijiandaa kwa mashindano ya Novemba kwa michuano ya kupimana nguvu.
We are very happy that we are getting all the support that we do need from the government. And also the association is doing everything possible to make the players prepared like they are doing right now.
Nigeria ndio mabingwa watetezi wa kombe hili, huku Kenya wakihisi kwamba wana nafasi muru ya kutoa mwanamwali huyu, kwani mcheza kwao hutuzwa na hutunzwa.
I've done enough practices, and I hope it's a very tough field, but because you have top of the world, but Kenya is also, we are also good players, so at least I'm sure he'll do something. We'll feature in top 3 or top 10 if worse becomes worse.
Zaidi ya washiriki 140 wanatarajiwa katika kombe la dunia, huku nchi 53 zikithibitisha kushiriki. Hassan Juma, KTN Michezo. Naam, ni mchezo huo wa Scrabble. Nitamfunza somo wangu Hasani Mwana Ali jinsi wa kucheza, manake sijui kama huwa halali huu somo haswa akitangaza michuano hii ya kufuzu kwa kombe la dunia, ligi ya humu nchini, ligi ya Uingereza, ligi ya Uhispania, La Liga, yani huwa halali, lakini sijamsikia akikosa kulala kwa sababu ya mchezo wa Scrabble. Tunaye studioni hiyo basi atanisaidia katika uchambuzi wa timu ambazo zimefuzu katika kombe la dunia na michuano pia ya leo. Kwa hivyo usiende mbali. Naam, tuendelee mbele ambapo hii leo katika makala ya Gwiji Wako tunamwangazia James Gachagua ambaye ni nahodha wa timu ya taifa ya soka ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 13. Amezuru nchi nyingi, amejifunza mengi na anasema kwamba bado ndio mkoko unaalika maua kisoka kwake.
Chipukizi James Gachagua ni mojawapo ya vijana ambao nyota yao inazidi kung'aa nchini katika ulingo wa soka. Gachagua ambaye ana umri wa miaka 13 ndiye nahodha wa timu ya taifa ya vijana wasiozidi miaka 13. Nyota huyo aliongoza timu hiyo kutoa kombe la Shield katika mashindano ya chipukizi ya Southampton mapema mwaka huu.
There were lots of teams like Porto, Chelsea. When we played them, we learned something new. They were very technical, and next time I hope we beat them and may do better.
Kiungo huyo wa kati ambaye ni mwanafunzi katika shule ya Hillcrest alitua taji la mchezaji bora katika mashindano ya chipukizi mjini Paris, Ufaransa mwaka wa 2015. Mwaka uliofuata Gachagua alituzwa taji la mchezaji bora katika mashindano ya chipukizi mjini Naples, Italia. Nyota huyo anadai kwamba viwango vya soka nchini bado vimo chini ikilinganishwa na vya bara Ulaya.
There they have better facilities, so they're very technical, unlike some of the people in Kenya. But with the right coaching, like in Ligi Ndogo and other clubs, people might actually become really good with their technical abilities and be the best players they possibly can be.
Gachagua ambaye alianza kandanda akiwa na umri wa miaka 6 anadai kwamba anaiga mfano wa nahodha wa timu ya taifa Harambee Stars Victor Wanyama.
Over 18,000 children around Kenya, I was picked to be the captain of the national team, and one day I hope to be the captain of the national team like Wanyama.
Licha ya kuimezea mate timu ya Real Madrid na kocha wake Zinedine Zidane, chipukizi huyu anadai kwamba humu nchini anapendezwa na timu ya Tusker na Gor Mahia.
Locally, I'll say probably Tusker or Gor Mahia. Yeah. Because they're technically good in Kenya and I think they can win the CAF. Mostly I look up to Zidane. I play the same position as him. I hope to be a great footballer as him and maybe one time even play under him.
Azimio la chipukizi huyo ni kuwa Mkenya wa kwanza kuichezea klabu ya Uhispania ya Real Madrid. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Kila laheri. Naam, tuingie katika michuano masafari ile ya kuelekea Urusi ambapo Misri ilikuwa miongoni mwa timu ambazo zilijikatia tiketi ya Urusi baada ya kulaza